Mtu mwenye haiba ya sanguine anaweza kuanzisha mahusiano leo na kisha kayaacha, kwa sababu yeye ni mwepesi sana.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana katika kipindi chetu cha leo. Jambo la muhimu ni kuombe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo tumekutana na mwalimu wa masuala mazima na mbobevu kwenye mahusiano. Tutajifunza masuala mengi kuhusiana na mahusiano. Inaweza ikawa mahusiano ya familia kati ya baba na mama, ama na watoto, ama jamii nzima inayotuzunguka. Kama ambavyo mtazamaji nilikujuza, tuko na mwalimu wa mahusiano. Nadhani unamuona sasa, mwalimu ni huyu hapa. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji angependa kufahamu jina lako ni nani na wewe ni nani pia.
Mimi ninaitwa Mwalimu Helman John ambaye ni mwalimu katika eneo la mahusiano na mshauri katika eneo la mahusiano na ndoa.
Sawa kabisa. Leo tungependa kufahamu haiba za watu. Mtazamaji leo angefahamu kuna haiba ngapi za watu. Tunasikia sikia tu na kuona katika mitandao watu wanazungumza. Hebu mfahamishe mtazamaji kuna haiba ngapi za watu?
Kwanza ni kushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuzungumzia jambo hili ambalo ni jambo muhimu sana katika maisha. Unajua tunasema kwamba mahusiano ndiyo maisha. Kule kwenye familia watu wapo kwenye mahusiano, lakini kazini wapo kwenye mahusiano, na watu hao wote ambao wanapatikana katika maeneo hayo yote ambayo nimeyasema, wamegawanyika katika makundi makubwa manne, ambapo huwa tuna kundi la kwanza la watu ambalo tunasema ni kundi la sanguine, lakini pia tuna kundi la pili ambalo ni watu ambao wanaingia kwenye kundi la haiba ya choleric, lakini pia tuna melancholy pamoja na phlegmatic. Kwa hiyo haya ndiyo makundi makubwa ya watu ambao walioko duniani, kwamba na siku hizi inakadiriwa kwamba dunia ina watu takriban bilioni 7.7 na zaidi kidogo. Sasa watu hao wote wanaingia katika makundi makubwa hayo manne ya watu, ambapo kuna kundi la sanguine, choleric, melancholy pamoja na phlegmatic.
Sawa kabisa. Leo tungependa tufahamu sanguine ni nini? Sanguine anakuwaje? Sanguine yupoje? Mtazamaji angependa kufahamu.
Sanguine ni moja ya kati ya makundi hayo manne ambayo nimesema, na haiba hii ya sanguine huwa tunasema kwamba ni haiba ambayo inatokana na damu ambayo inazunguka katika mwili wa binadamu, kwa sababu hizi haiba nne, kila haiba huwa kuna kitu fulani ambacho kinaweza kupelekea aina hiyo ya haiba kuweza kuwa katika maisha ya mtu. Lakini jambo ambalo ningependa nisisitize ni kwamba haiba si kitu ambacho mtu anaweza akajifunza, si kitu ambacho mtu anaweza kapendekeza kuwa nacho, kwa sababu haiba ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho. Na wataalamu wa masuala ya biolojia wametusaidia kutufahamisha kwamba kila mtu anapozaliwa huwa anazaliwa akiwa na jumla ya chromosome 46. Kwa maana kwamba chromosome 23 ni anazirithi kutoka kwa baba, lakini chromosome 23 zingine anazirithi kutoka kwa mama. Kwa hiyo hizi chromosome ambazo zinamuunda mwanadamu ndizo ambazo zinakuja na zimebeba ile hali ya mtu kuweza kurithi kitu fulani kutoka kwa wazazi wake. Kwa hiyo haiba ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho. Sasa mtu kuwa na haiba ya sanguine inategemeana na namna ambavyo damu inazunguka katika mwili wake, kwamba inapotokea pengine damu ikazunguka kwa wingi katika maisha ya katika mwili wa mtu huyo, inaweza kupelekea mtu kuwa na aina hii ya sanguine au kuwa na haiba ya sanguine. Na hii tabia ya sanguine inakuwa na sifa zake, au mtu mwenye haiba sanguine anakuwa na sifa ambazo zinamtambulisha huyo mtu kwamba huyu ni mtu mwenye haiba ya sanguine, na hizo sifa zinamtofautisha na watu wenye haiba zingine.
Sawa kabisa. Mtu ambaye ni sanguine anakuwa na tabia zipi? Yaani kwa tutaka tumfahamu sasa huyu mtu sanguine, anakuwa labda mwongeaji sana, anakuwa anapiga makelele. Maana kutoka kwenye ndoa zingine unakuta mwanamke anapiga sana makelele, yaani akiuziwa kidogo tu hiyo ndoa haikaliki. Sasa mtazamaji ungemfahamisha zaidi sanguine anakuwaje?
Okay, jambo la kwanza ambalo ningependa kusema hapo ni kwamba kwanza wanawake huwa ni waongeaji sana bila kujali kwamba huyu ni mwenye haiba gani. Psychologically huwa tunasema kwamba wanawake wanakuwa na maneno mengi zaidi kuliko wanaume, hata bila kujali haiba zao. Lakini unaporejea sasa katika eneo la haiba, ni kwamba mtu mwenye haiba ya sanguine, bila kujali kwamba yeye ni mwanamke au ni mwanaume, sifa mojawapo ya mtu mwenye haiba ya sanguine ni kuongea sana. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba wao wanakuwa ni watu wepesi kuzungumza, na ndio maana mtu mwenye haiba ya sanguine anaweza kaingia katika eneo ambalo yeye ni mgeni kabisa, anakutana na watu ambao hajawahi kukutana nao, anakutana mazingira ambayo hajawahi kukutana nayo, lakini dakika moja ikamtosha kuzoea yale mazingira na kuanza kuinteract na wale watu. Na ndio maana huwa tunasema kwamba kina sanguine ni watu ambao wanapendwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni wepesi kuzoeana na watu na ni wepesi kuweza kuzoea mazingira. Na ndio maana pengine ulipokuwa shule unaweza ukawa na kumbukumbu kidogo kwamba kuna baadhi ya watu unakuta wanaweza kukusanya watu wengi sana. Wanaweza kufika mahali tayari ghafla tu tayari watu wamewazunguka na kuanza kuwasikiliza. Kwa nini? Kwa sababu ni watu waongeaji sana. Kwa hiyo sifa mojawapo ya mtu mwenye haiba ya sanguine ni mwongeaji sana, lakini sifa ya pili au tabia ya pili ya mtu mwenye haiba ya sanguine ni mtu ambaye anaongozwa na mhemko zaidi kuliko kuongozwa na mantiki. Yaani mtu mwenye haiba ya sanguine ukifanikiwa kuamsha hisia zake au ukifanikiwa kumsisimua, unaweza ukapata kila kitu cha kwake. Kwa sababu yeye anaongozwa na mihemko zaidi kuliko kuongozwa na mantiki. Ni tofauti kabisa na alivyo choleric au alivyo mtu mwenye haiba ya melancholy. Kwa hiyo sifa ya pili ya mtu mwenye haiba ya sanguine ni kwamba anaongozwa na mihemko zaidi. Na sifa ya tatu au tabia ya tatu ya mtu mwenye haiba ya sanguine huwa si mtu mzuri kwenye mipangilio au si mtu wa mipango, si mtu ambaye anapangilia sana. Na mfano mzuri ambao unaweza kuutumia kuelewa jambo hili, unaweza ukaingia katika vyumba vya watu wawili au katika nyumba za watu wawili tofauti, halafu ukakuta mambo unayokutana nayo kwenye nyumba hizo yakawa yanatofautiana. Kwa mfano, mtu mwenye haiba ya sanguine unaweza kuingia katika nyumba yake au katika chumba chake ukakuta vitu vimekaa shagarabagara. Kwa maana pale ambapo labda kilitakiwa kikae kiatu ukakuta imekaa nguo, mahali ambapo labda ulitakiwa ukute zimekaa sahani na sufuria, pengine ukakuta vimekaa vitu vingine. Kwa sababu sanguine si mtu wa mipangilio. Ni tofauti na mtu mwenye haiba ya choleric au mtu mwenye haiba ya melancholy. Kwa hiyo sifa nyingine ambayo inaweza kumtambulisha kwamba huyu mtu ni mtu mwenye haiba ya sanguine ni ile hali ya yeye kutokuwa mtu wa mipangilio. Na kuna sifa nyingine ambayo ni lazima niizungumzie kuhusiana na mtu mwenye haiba ya sanguine. Sanguine huwa ni mtu mwepesi sana kuanzisha mahusiano. Mahusiano gani? Yale mahusiano ya kimapenzi. Mtu mwenye haiba ya sanguine ni mwepesi sana katika kuanzisha mahusiano ya kimapenzi. Yaani huwa tunasema kwamba mtu mwenye haiba ya sanguine anaweza kuanzisha mahusiano leo na kesha kayaacha, kwa sababu yeye ni mwepesi sana.
Mtazama mwalimu, subiri kidogo. Umesema sanguine ni mtu mwepesi sana kuanzisha mahusiano.
Exactly.
Na vile vile umesema sanguine ni mtu ambaye anaongozwa kwa miemko. Anaweza akafika sehemu kwa mara ya kwanza akakusanya wingi wa watu na kuanza kuwavutia na kuanza kutoa stori zake na watu wakamsikiliza.
Absolutely. Absolutely.
Mtazamaji, umesikia hiyo? Unawezekana wewe unanitazama ni sanguine, una kawaida ya kukusanya wenzio huko vioni, huko mtaani, kwenye vijiwe vyetu vile vya kahawa, unawapigisha stori. Unaweza ukawa sanguine. Na vile vile umesema hawana mipangilio mizuri.
Yes.
Kwamba inawezekana kijana kiume kwenye chumba chake kama kwa mfano labda vioni ama humo mitaani kwenye vyumba vya kupanga, kijana hajapanga vitu vyake kwa ustaarabu, wanakuwa hawajui mipangilio. Na anakuwa umesema vile vile anaongozwa kwa mihemko. Anaweza kafika sehemu akafurahi akatoa ahadi, mimi nitanunua gari. Kumbe hana uwezo hata kununua baskeli.
Na katika hilo ningependa niseme kwamba watu wenye haiba ya sanguine katika namna moja au nyingine wanaongoza sana katika kutoa ahadi. Na ndio maana nimesema ukifanikiwa kuamsha hisia zake unaweza ukapata kila kitu cha kwake kama anacho. Na ndio maana wakati mwingine kwenye zile shughuli kama vile harambee na vitu kama hivyo, mtu mwenye haiba ya sanguine anaweza kasimama na kusema kwamba labda pengine watu wanafanya harambee ya kutafuta pengine milioni 10, pengine anataka kununua kitu fulani, pengine inaweza ni kwenye harambee za makanisa haya au kwenye harambee yoyote ile. Sanguine akiwa pale anaweza akasimama na kusema kwamba mimi nitatoa milioni 10 yote. Lakini baada ya hapo, baadaye akipigiwa simu, Kumuuliza kwamba vipi ile ahadi yako naitimiza lini.
Hatekelezi.
Wakati mwingine anaweza kawa hana hata kumbukumbu kama aliwahi kutoa ahadi ya kutoa milioni 10. Ila ni kwa nini alitoa ahadi hiyo? Ni kwa sababu pengine alikuwa amehemka.
Amefurahi zaidi.
Ile mihemko yake ilikuwa imeenda kwa kiwango cha juu zaidi. Ndio maana akaona mimi naweza nikafanya hili, lakini kumbe uwezo wa kufanya hilo haupo kabisa.
Hana. Na umesema pia sanguine ana uwezo wa kuanzisha mahusiano ya kimapenzi. Kwa maanake jinsia zote mbili, anaweza kawa kike au kiume. Yaani kila kijana akimwona mbele yake au binti akimwona mbele yake, yeye anamtamani na kuanza kuanzisha mahusiano. Sasa kwenye swala zima hili la kuanzisha mahusiano, ina maana haiba zingine hazina sifa hiyo, yeye sanguine ndio ana sifa nzima ya kuanzisha mahusiano na kuacha, kuanzisha mahusiano na kuacha.
Okay, labda niseme tu kwamba si kwamba tu sanguine ana uwezo wa kuanzisha mahusiano, lakini ni mwepesi wa kuanzisha mahusiano. Kuna haiba kama ile ya melancholy. Ni haiba ambayo mtu mpaka kuingia kwenye mahusiano inamchukua muda mrefu sana.
Anatafakari kwa kina sana.
Na kuna sababu ambazo pengine kama tukipata nafasi kuizungumzia haiba ya melancholy naweza nikazitoa hizo sababu. Lakini mtu mwenye haiba ya sanguine anakosa hizo sifa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza, kutokana na ule uwezo wake wa kuzungumza na kuinteract na watu kwa urahisi zaidi, hiyo inampa uwanja mpana wa kuanza kuleta mapendekezo yake, kwa maana ya kuhitaji kuwa na mahusiano na mtu huyo hata kama hana malengo yoyote. Na ndio maana tunasema kwamba sanguine ni haiba inayoongoza katika kuanzisha mahusiano, na kwa sababu inaongoza katika kuanzisha mahusiano, vile vile ndiyo haiba ambayo inaongoza katika kuacha mahusiano. Kama ukipata nafasi ya kuzungumza na watu watu wengi, pengine kuwauliza background zao za kimahusiano na kimapenzi, unaweza ukakuta mtu mwenye haiba ya sanguine amekuwa na watu wengi zaidi kwenye mahusiano kuliko mtu mwenye haiba ya melancholy.
Manake anaweza akawa na wachumba hata zaidi ya 10.
Absolutely. Kwa sababu anakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuinteract nao, na kwa sababu anaongozwa na mihemko zaidi kuliko kuongozwa na logic, hapati nafasi ya kujiuliza kwa nini niingie kwenye mahusiano na mtu huyu, ila kwa sababu anaona fursa ipo na uwezo wa kumshawishi upo wa kumtongoza, basi anaingia na kumtongoza na kuingia naye kwenye mahusiano.
Anafanya. Mtazamaji, sanguine ana tabia ya kuweza kutengeneza mahusiano na watu wengi. Inawezekana wewe ulioko chuoni unayotutazama hapa, wewe ni sanguine, umemtongoza binti wa kwanza umemwacha, wa pili vile vile, wa tatu, wa nne. Inawezekana wewe kaka uko mtaani hapo, uko sokoni hapo, unauza nyanya zako, unauza ndizi zako. Inawezekana na wewe una tabia hizo lakini hujielewi. Basi fuatilia kipindi hiki tuweze kufahamu zaidi. Je, hizi tabia kwa nini zinajitokeza sana kwenye mazingira yetu ya kijamii? Mwalimu, tuendelee. Ili sanguini aweze kujiweka katika mazingira rafiki, ili asiwe na mihemko, ili niseme mihemko yake isimpelekee kufanya maamuzi yasiyo sahihi, nini kifanyike?
Jambo la kwanza ambalo ningependa niseme, mtu yeyote anatakiwa kujua kwamba yeye ni mtu mwenye haiba gani, na aweze kujua madhaifu ya haiba hiyo na mazuri ya hiyo haiba, halafu ajitahidi kwamba aweze kuyapunguza au kuyaondoa yale mambo ambayo ni madhaifu ya haiba hiyo. Kwa mfano, kwenye haiba ya sanguine huwa kuna tabia ambazo ni positive, lakini pia ziko tabia zingine ambazo ni negative. Na kwa mfano swala la kuongozwa na mihemko zaidi kuliko kuongozwa na logic ni swala ambalo tunaweza kusema ni negative, aspect ya hii haiba ya sanguine. Kwa hiyo mtu yeyote anatakiwa kujua kwa mfano tukimzungumzia huyu sanguine, anatakiwa sanguine yeyote anatakiwa kujua kwamba kutokana na haiba yangu mimi, eneo hili ni eneo ambalo mimi nina udhaifu. Kwa hiyo akishajua kwamba eneo hili ni eneo ambalo mimi nina udhaifu, basi atafute au ajitahidi kuweza kupunguza yale madhaifu ambayo alionayo. Kwa mfano kwenye swala kuongozwa na mihemko, basi afanye bidii kwamba katika eneo hili au katika jambo hili mimi mpaka yangu ni hii, ili kuweza kuepuka yale matatizo yanaweza kujitokeza kutokana na yeye kuongozwa na ile mihemko.
Sambamba na hilo mwalimu, hapa nafikiri unaweza ukamaanisha kwamba hata akina baba au akina mama walioolewa, utakuta baba anamuoa mke wake, anaishi naye vizuri, ukuta anaanzisha mchepuko Pembeni ana mchepuko tena wa pili, mchepuko tena wa tatu. Inawezekana huyu akawa sanguine.
Sasa kuna uwezekano huo, lakini pia katika swala la mtu kuweza kuwa na michepuko kuna vitu vingine zaidi ambavyo vinaweza vikapelekea, lakini swala hilo la yeye kwamba ni mtu wa haiba gani, hiyo inakuwa na mchango mkubwa.
Manake haiba yake inaweza ikatoa tafsiri kwamba huyu ana tabia kulingana na tabia ambazo umeziorodhesha mbele yetu na mtazamaji ameweza kuzifahamu kwamba ni mtu ambaye anaongoza kuanzisha mahusiano, anaongoza kuwa na hali ya ushawishi. Manake kama ana hali ya ushawishi kwa watu, manake tafsiri yake kwamba hata mabinti anaweza akawashawishi.
Yes, absolutely.
Anaweza akawashawishi na akaingia nao kwenye mahusiano.
Absolutely. Absolutely.
Ndugu mtazamaji, kama wewe ni sanguine basi hebu hiyo tabia kidogo ipunguze punguze, maana ndoa zisije zikavunjika nyingi. Maana unaweza ukaanzisha mahusiano na mke wako ulionaye sasa hivi, mkaishi baada ya miaka 5 ukamwona huyu hafai, emotion zikakupelekea pale aliyesuka nywele za kwenda kushoto yule ni mzuri zaidi kuliko mkeo. Lakini mwisho wa siku ukatelekeza familia yako na watoto wako wakajikuta kwenye hali ya matata.
Yeah.
Mwalimu, tuendelee hapo.
Ndio maana ninapenda kusisitiza kwamba kila mtu anapaswa kujua haiba yake ili kwamba aweze kujua pia katika hiyo haiba ni eneo gani ambalo pengine yeye ana udhaifu na ajitahidi kupunguza zile tabia zake ambazo ni za kiudhaifu aweze kuzipunguza ili kwamba maisha yake aweze kubalance. Na kuna jambo moja au mawili hivi nao niyaseme kwamba katika hao watu wenye haiba ya sanguine huwa ni watu ambao wana kiasi fulani cha ubunifu, ni watu ambao wanaweza kuwa wabunifu katika masuala mbalimbali.
Manake Mungu amewapendelea kuwa na uwezo na kipawa cha kubuni mambo, Okay.
Amewapa uwezo cha kubuni mambo kabisa, na ndio maana wengine unakuta ni wachekeshaji wazuri, wengine wanaweza kuwa ma MC wazuri, watu hawa ambao wana haiba ya sanguine, lakini pia ni watu ambao wanaweza kuja na ubunifu katika maeneo mbalimbali ya kimaisha, hata katika masuala ya biashara. Wengine wamefanikiwa kuwa na mitindo wazuri, watu hawa wenye haiba hii ya sanguine. Kwa hiyo haiba ya sanguine ni haiba nzuri ambayo mtu akijua kwamba yeye ana haiba hiyo na kuamua kuyachochea yale mambo ambayo ni positive aspect ya haiba hiyo, anaweza kufanya vizuri sana.
Sawa kabisa. Mwalimu, tupe mema na mabaya ya sanguine.
Sasa katika hizi tabia ambazo nimezizungumzia, kuna mambo mazuri na mambo ambayo ni mabaya ya kwake. Kwa mfano swala la sanguine kuwa mwongeaji sana, swala la sanguine kuongozwa na mihemko kuliko kuongozwa na logic, swala la sanguine kuwa mwepesi wa kuanzisha mahusiano na kuyaacha, hayo tunaweza kuyachukua kama ni udhaifu. Lakini swala la sanguine kuwa mbunifu, sanguine kuwa mhamasishaji mzuri, sanguine kuwa mtu ambaye kuwa mwanamitindo na vitu kama hivyo ni mambo mazuri ya sanguine.
Ni sahihi kabisa
Sasa jambo ambalo ningependa pengine niweze kulizungumzia kabla sijamalizia ni mambo ambayo mtu anatakiwa ayafanye ikiwa yeye anahusiana na mtu mwenye haiba ya sanguine, kwa sababu tumeona baadhi ya watu wanashindwa kuendelea katika mahusiano yao kutokana na sababu mbalimbali ambazo zinatokana na zile tofauti zao za kihaiba. Na kwa mfano mtu mwenye haiba ya sanguine akihusiana na mtu mwenye haiba ya sanguine, huwa tunasema hayo mahusiano ufanisi wake ni 85%. Lakini mtu mwenye haiba ya sanguine anapohusiana na mtu mwenye haiba ya choleric, ufanisi kwenye mahusiano hayo inakuwa 40%. Kwa maana hiyo sasa, mtu mwenye haiba ya sanguine na choleric wanapooana, kama wasipofahamiana au mtu asipojua ni vitu gani afanye, anaweza akajikuta anaishi muda mfupi sana na huyo mtu, baadaye yale mahusiano akaishia hapo. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo mtu anatakiwa afanye ikiwa anahusiana na mtu mwenye haiba ya sanguine ni kuendelea kusimamia mipango yao hata kama sanguine yeye anaikataa. Kwa nini? Kwa sababu sanguine, kwa sababu sio mtu wa mipango, wakati mwingine anaweza asiendelee kutekeleza au kufuatia ile mipango ambayo wameipanga pamoja. Kwa nini? Kwa sababu wakati wanapanga inawezekana hisia zake zilikuwa juu, mihemko ilikuwa juu, akakubaliana na ile mipango. Lakini baadaye anaweza kaamua kuiacha. Sasa wewe unapokuwa unahusiana naye mtu wa jinsi hiyo, unatakiwa uendelee kusimamia ile mipango yenu hata kama yeye anaikataa. Kwa hiyo jambo la kwanza la kufanya ikiwa unahusiana na mtu mwenye haiba ya sanguine. Jambo la pili, unapotaka sanguine awe na mwitikio mzuri, jitahidi kumfurahisha.
Kumpa mambo ambayo anayafurahia.
Yanamfurahisha. Kwa sababu tunasema kwamba kina sanguine ni kana kwamba hapa duniani wao wamekuja kuenjoy, wamekuja kula bata. Sasa unapotaka huyu mtu aweze kuwa na mwitikio mzuri kwenye mipango yenu, jitahidi fanya kila linalowezekana aweze kumfurahisha.
Jambo la tatu ambalo unatakiwa kufanya ikiwa wewe unahusiana mtu mwenye haiba ya sanguine, jifunze kumwambia hapana.
Kwamba kuna mambo mengine lazima umwambie hili hapana,
Lazima ujifunze kumwambia sasa, hapa unapotaka, huku unakotaka kwenda au hii unalotaka kufanya, hapana.
siko.
Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyokuambia, ni watu ambao pengine wao wanapenda kuenjoy, wanapenda vitu vizuri, wanapenda kufurahi. Yani their main mission here on the earth ni kufurahi. Ni kitu kikubwa ambacho wanakipenda. Sasa wakati mwingine anaweza akataka kutumia hata fedha ya kuwekeza kwa ajili ya kwenda kuenjoy. Kwa hiyo lazima mwambie kwamba katika hili hapana. Lazima ujifunze kumwambia hapana, kwa sababu kama usipokuwa na uzoefu huu au ujuzi huo, inaweza ikapelekea mkashindwa kufanya vizuri katika mahusiano yenu.
Sanguini, popote unaponitazama, haiba yako ni nzuri, sio mbaya, kama ambavyo mwalimu wetu ameweza kufafanua, lakini ujifunze kupunguza baadhi ya mambo ambayo yanaweza kapelekea migongano kwenye mahusiano yako na mkeo na mumeo au wazazi wako na hata watoto wako. Kwa kumalizia mwalimu, nini ujumbe wako kwa watu ambao ni sanguine, hususan wana vyuoni huko? Kuna jamaa anasoma amepata bomu yake tayari, moyo unawaka, kila binti anataka awe naye.
Okay, ni labda nizungumze si tu kwa hao, labda niweze kuidedicate hii kwa watu wote ambao wana haiba ya sanguine. Ningependa kwamba kila mtu mwenye haiba ya sanguine aweze kujua kwamba yeye ni sanguine.
Kila mtu lazima akubali
Kila mtu mwenye haiba ya sanguine aweze kujua kwamba mimi hapa nilipo ni sanguine.
ni sanguine.
Na kwa sababu mimi ni sanguine, kuna baadhi ya mambo ambayo nikiendelea kuyafanya yataweza kuathiri ustawi wangu wa baadaye. Kwa hiyo achana na yote haya ambayo yanaweza kuharibu ustawi wako ili uweze kuwa na maisha bora huko ambako unaenda.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, nafikiri umejifunza jambo zuri sana kwenye kipindi chetu cha leo. Umemjua sanguine ni nani na ana tabia gani na madhaifu yake yakoje na ufanisi wake ukoje. Sanguine ni haiba, na hiyo mtu anazaliwa nayo, sio kwamba mtu anakuja tu pap nini sanguine anaanza kujifunza. Hapana, hiyo ni kitu ambacho mtu anakuja nacho, ni sehemu ambayo mtu anaweza akarekebisha madhaifu yake na akajiweka sawa kupitia maelekezo ambayo mwalimu ameyatoa, na huyu sanguine akaja akawa mtu mzuri sana. Mwalimu ameweza kusema kwamba sanguine ni watu wabunifu. Inawezekana wewe ni sanguine, una ubunifu wako mzuri sana, lakini kuna mahala ambapo huweki sawa mambo yako. Basi kwa kupitia kipindi hiki naamini umeweza kujifunza maelekezo haya mazuri ambayo mwalimu wetu wa mahusiano ameweza kuyatoa. Baki nasi hapa hapa Mnyasa Media kwa ajili ya kipindi kijacho kinachohusu haiba mojawapo ambayo mwalimu ameweza kuzungumza. Leo tumezungumzia sanguine, kesho kuna jambo jingine ambalo mwalimu atafafanua. Jambo la muhimu ni kuombe wewe ambaye umepita pita kutazama katika mtandao wetu wa YouTube, ni kuombe sana usubscribe channel yetu ili kuweza kupata update zaidi mara tu kipindi kijacho tutakapokiweka hewani. Asante sana mwalimu.
Asante sana pia.